Hakika mwaka huu unaweza usiwe mzuri kwa mtangazaji Meena Ally kwa sababu tayari umeshaanza kuingia dosari ikiwa ni mapema kabisa. Na unapomzungumzia Meena pia kuna story mbili tatu ambazo pia zilikuwa zikimuhusu kuhusiana yeye na Millard Ayo, japokuwa end of the day tukapata kufahamu ukweli kwamba ile haikuwa ndoa bali lilikuwa ni tangazo la Asas ambalo alikuwa analifanya Millard Ayo, ila Meena Ally alipata cha moto wa kumtusi, walimtusi, wa kumdhihaki walimdhihaki, eti kisa tu Millard Ayo ameenda kuoa mtu mwingine, ilhali watu eti walikuwa wanahisi kwamba Millard yuko kwenye mahusiano na Meena, kitu ambacho hadi sasa hivi hakuna haujuaye ukweli. Leo hii kuna video chafu ambazo zimesambazwa huku watu wakimtagi Meena Ally kwamba yeye ndiye amehusishwa ama ameonekana katika zile video. Unapozungumzia video chafu, mara nyingi sana huwa hizi skendo ama hivi visa huwa tunakutana navyo. Of course kuna vingine huwa ni vya kweli, vingine huwa ni vya kuzushiwa. Vingine mtu unarekodiwa pasi na wewe kujua. Sasa sijue mwanaume anakuwaga na akili gani mpaka kurekodi mavitu machafu kiasi alafu kuja kuvujisha. Tumeona kwa mastaa kadha wa kadha, na kwa Meena Ally pia hilo pia limemtokea. Of course wengi sana hawajapata kuiona hiyo video kwamba ilikuwaje, lakini wachache wao walioiona wamezungumza. Lakini pia hata kwa habari kwa upande wake Meena Ally siku ya jana ameweza kukanusha na kusema kwamba inayoonekana kwenye zile video sio yeye, na watu ambao wanaendelea kusambaza especially wa Tanzania waache, kwa sababu tayari ameshaifungulia kesi, hayuko tayari kuharibiwa image yake. Ukizingatia ana brandi kubwa sasa hivi, ana followers zaidi ya milioni 1. Just imagine, yani ana milioni 1 na pointi zake. Amefight sana ama amehaso sana katika kuitengeneza brand yake, katika kujitengenezea jina ama umaarufu, na yuko ni ambassador wa makampuni tofauti hata huko UN. Yani anaonekana kuwa ni mtu ambaye anafanya vitu na kutakwa na watu wengi sana aweze kufanya nao kazi. Leo hii anakuja kuharibiwa picha yake. Je, watu ambao wanafanya nao kazi watamfikiriaje? Watamhisije? Of course mambo kama haya yanapotokea, jua kwamba mtu kama si kweli, basi mtu ambaye amekufanyia hilo jambo hana nia njema na wewe. Yaani hizo ni roho za kishirikina kabisa, ni roho chafu kabisa ambazo hazimtakii mwenzako maendeleo. Umeshaona mwenzako amefight huko, amefikia mahali pazuri, alafu unakuja kumwangusha kwa vitu kama hivi. Na watu wengi sana wanakimbilia huko kwa sababu mtu mkubwa akahusishwa ama akaonekana kwenye hizo picha na video chafu, moja kwa moja hata wale ambao wamemdhamini ama kumpa madili ya kuwa balozi nini, lazima watamuitisha vikao, kwa sababu nao pia hawatakuwa tayari kufanya kazi na mtu ambaye ana tabia kama hizo, mambo ya faragha kabisa hayo, na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo Meena Ally amefungukia kuhusiana na video ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii ambazo si nzuri, ni chafu, hazifai kuonekana kabisa, na watu wamekuwa wakizungusha vile then kusema kwamba yule mwanadada aliyokuwa pale ni Meena Ally kutokana tu na mfanano ule. Sasa jambo ni jambo ambalo yeye mwenyewe hajalipenda kabisa, na ametoa uwaraka mrefu sana wa kukanusha kwamba sio mimi na mengine mazito ambayo aliandika. Sasa ilipokuwa inazunguka hiyo clip ama zilivyokuwa zinasambaa hizo habari ambazo wachache wameziona, of course sio wengi wao ambao wamekutana nazo, nafahamu hivyo vitu havitaki kusambaa sana sana sana. Kwa hiyo kitokea tu mara moja, basi watu wanawahi kabisa kuidhibiti kwamba isije ikaendelea kuonekana. Sasa dada wa taifa Mange wa Kimambi naye alitoa tamko lake juu ya hiyo kitu ama connection iliyoonekana ya Meena Ally. Yeye, kabla sijakusomea taarifa ya Meena Ally kukanusha kwamba sio yeye, ngoja nikusomee kitu ambacho alikiandika Mange. Mange aliandika tamko la dada wa taifa juu ya connection ya Meena. Kuna connection zingine za kupotezeana na sio kutumiana. Hii ya leo ni ya kupotezea, maana kwangu mimi ule ni ushenzi mtupu and invasion of privacy. Obviously mtoto wa watu alikuwa hajui kuwa anarekodiwa, ila kamera imetegeshwa, ile kamera imetegeshwa. I heard stuff like that. Ule ni unyama tu na mwanamke si wa kulaumiwa hata kidogo. Ladies please be careful. Wanaume wa sasa ni, akaweka pale neno fulani hivi. Ukiingia chumbani kwa jamaa anza kufanya inspections ya cameras kabla hujatoa nguo. Acha kuone chizi kwa kutafuta makamera, ila better safe than sorry. Natamani hata Meena angemtaja jamaa aliyemfanyia huu nyama, maana sura yake haionekani ila na nili yake inaonekana.
Hivyo akaongea pale akasema shughuli yote ile hivyo hivyo. Kuna maneno mazito ambayo hapa ameyazungumza, ila mwishoni hapa akasema Meena angemtaja tumposti na yeye ajue raha ya kudhalilishwa. Kondo hivyo, huu ni ujumbe wake Mange Kimambi, ambapo mara tu baada ya kuona yale mambo yeye anakuambia kwamba ni ule ni udhalilishaji ama ni unyama, na Meena Ally sio wa kulaumiwa, kwa sababu linapotokea jambo kama hilo na muhusika akawa anajulikana, basi lawama nyingi sana huwa zinaangukia kwa huyo mwanadada ama huyo muhusika ambaye anajulikana zaidi, kwamba yani mbona unajaribia, mbona nini, ilhali sio kwamba ameamua kufanya hivyo vitu. Hakuna mtu ambaye anaamua jamani kufanya haya mambo. Of course wapo ambao wanafanya hizo habari ama wanafanya hayo mambo, lakini kwa watu wengine, watu wakubwa kama hao, inakuwa ni ngumu sana kufanya hivyo, kwa sababu anajua kabisa nitajaribia brand yangu. Kwa nini mimi nifanye hivyo? Mambo hayo kwa nini ni ya expose kwenye mitandao ya kijamii? Sasa Mange yeye anakuambia kwamba hiyo issue ni kwamba yeye Meena alikuwa hajui kama anarekodiwa. Kwa upande wake aliamini kabisa kwamba yule ni Meena, ila hakujua kama anarekodiwa. Kwa hiyo anamwambia Meena Ally ama anatoa ushauri kwa Meena Ally kwamba aweze kumtaja huyo mwanaume ili na yeye hapo ajulikane au matumposti ili ajue ile raha ya kudhalilishwa. Na ametoa warning hapa kwamba unapoenda ghetto kwa boy, either hotel au wapi wapi wapi, huwezi ukajua kwamba mtu, hata kama umekaa na mtu kwenye mahusiano muda gani, huwezi ukajua ana ajenda gani na wewe uko baadaye. Kwa hiyo ukija ushafika mazingira yale ambayo unajua mnaelekea kufanya kitu fulani, basi jaribu, hata kama mwelekei kufanya kitu fulani. Unajua mahusiano ya mtu ni mambo ya usiri. I mean, ni mambo ya usiri, kwa hiyo si better sana. Kwa hiyo ni kama mpo faragha, basi ni nyie tu wawili, kisiwepo kitu kingine kile. Kwa hiyo Mange amesema kabla hujaingia huko, make sure, ama kabla ya kuanza kufanya chochote, make sure umeshafanya uchunguzi kama kuna makamera, kama kuna manini, ili ijulikane. Sasa mara tu baada ya Mange Kimambi kusema hivyo na baadhi ya watu wengi sana kumtaji pale kwamba ni Meena Ally anayeonekana hapo, Meena Ally usiku wa jana akaja sasa na taarifa yake kwa umma na ujumbe mrefu kweli kweli. Aliweka picha yake then akaandika taarifa, sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau kwa mshtuko wowote walioupata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya tupu inasambazwa mitandaoni inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Meena Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyoko kwenye hiyo video sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni mtu au watu walioisambaza na kuiandikia jina langu. Kuna raia ama mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, sheria ya nchi, brand yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasihi wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayofanya kazi. Akaitagi pale ya Klaus. Akasema nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Akamalizia kuweka emoji ya kushukuru. Kwa hiyo huyo ni Meena Ally anakwambia kwamba sio yeye, ahusiki kabisa na ile video iliyosambazwa, video ya utupu inayosambazwa mtandaoni ambayo inaonyesha msichana anayefanana na yeye. Sio yeye na wala hajafanya vitu kama vile. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, sheria ya brandi, sheria ya nchi, lakini pia hata brandi yake ni muhimu zaidi, yani na muhimu zaidi utu wake. Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya vitu kama hivyo. Na anakwambia ameandika hayo sio tu kwa sababu anafananishwa na yule msichana, bali video hiyo pia kuna jina lake ambalo limeandikwa pale kwamba huyu ni Meena Ally na mambo mengine kama hayo. Of course sijabahatika kuona video kwamba ningeweza kueleza kwa undani Kama ingepaswa kuelezeka, maana mengine huwa hayaelezeki. Lakini ndo hivyo, Meena Ally anakuambia tusihusike kabisa kuisambaza kwa sababu tayari kesi imeshafunguliwa. Na yoyote yule ambaye ataendelea kuisambaza ina maana hii kesi anayo. No matter ameitoa kwa mtu, ye mwenyewe ameiona wapi, ila kitendo tu cha wewe kuisambaza basi kazi unayo bana. Lakini anakuambia ni muhimu kukemea vitendo hivyo vya udhalilishaji mtandaoni kwa sababu ni kinyume na sheria za nchi, lakini pia hata utu wa binadamu. Na visa hivi kama nilivyokuambia awali vinazidi kuongezeka siku hadi siku, mpaka mnajiuliza kwamba hivi inakuwaje, na hao wanaume wanaofanya hivi huwa wana akili gani kuja kuwaharibia baadaye? Ndo vile ni kwamba umempata mtu ambaye umepata kukutana na mtu ambaye labda alikuwa anakuzungusha muda mrefu, ama una act kumpenda lakini umpendo na jambo lako ama ni nini, kwa unaamua kufanya vile mradi tu kuja kumharibia baadaye. Of course mambo kama hawa huwa yanatokea sana, na sielewi tutafanya nini ili kudhibiti haya kwa sababu sasa yanaenda viral sana. Anyway, ukija kwenye upande wa comment sasa, kwa sababu hii aliiposti yeye Meena Ally kupitia Instagram page yake, nimeona comment hapa yake Millard Ayo ambaye ni mfanyakazi mwenzake na wanafanya wote kipindi kimoja pale Clouds. Sasa Millard Ayo aliandika, follow your dreams my G, pamoja mpaka mwisho, yani akamalizia na kiimoji cha kopa. Huyu huyu Millard Ayo ndo alihusishwa kwamba yupo kwenye mahusiano naye, na watu wengi sana walimlaumu Millard mara tu baada ya kuona zile picha bana za harusi, akamwambia Millard, wewe sasa ndo umefanya kitu gani? Lakini kama nilivyokuambia kwamba haikuwa kweli. Kwa ni rafiki wa karibu sana huyu na mfanyakazi mwenzake amemwambia kwamba afate ndoto zake, akaandika pale my G. Hii my G ndo sijaelewa ni my girlfriend, my girl ama nini, lakini anakuambia yuko naye pamoja bega kwa bega kabisa mpaka mwisho. Kuna replies hapa zaidi ya 120 kwa Millard. Kuna mwingine akamwambia ka watu hawana huruma, mdada wa watu katulia na maisha yake, wanaamua kumchafua, na the reason behind wanaona anazidi kufanikiwa, so they need to stop her success, but kitu alichopanga Mungu hakuna anayeweza kupangua. Just focus on your ways madam, kwa sababu katika maisha utakutana na mbwa wengi wanaokubwekea. Just focus where you are going. Ukianza kubishana nao utaonekana umeshindwa. Pole sana. Everything will be good as God wishes. Akamalizia hivyo. Huyu mwingine hapa ni Salama akaandika sending you a hug Meena. Anamwambia nakuletea huko kumbatia, natamani hata ungekuwepo mimi niku hug vile, kwa sababu the way ana feel, yani kiatu chake. Yani omba Mungu asikukute mambo kama haya jamani. Unajua ukiachana tu na haya kuzushiwa, I mean kusambaziwa picha, kuna ile vitu tu ambavyo vinauma kama vile ambavyo kusingiziwa mtu umefanya jambo fulani, kwamba mtu fulani anadate na mtu fulani ama mtu fulani anafanya nini. Unajua kuna zile mambo za kusingiziana singiziana zile, alafu hujui hata yametokea wapi hayo maneno, unakuta mtaa mzima tayari umeshajua hivyo vitu vinavyokuwaga vinaumia. Sasa just imagine na picha kabisa zihusishwe ama kusambazwa video ambazo watu wamechukua tu pa kuchukua, wanazidi kukuharibia. Kwa hiyo huyu Meena Ally kiatu chake kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kukivaa. Ni ana kazi kubwa sana ya kuthibitishia watu ambao wanafanya nao kazi kwamba huyu sio mimi. Kwa kuandika tu hivyo, huenda kuna wengine kabisa siamini, kwa sababu pale tayari kama ni mtu ambaye anafanana na Meena Ally, labda waanze kuchambua kitu kimoja kimoja kwamba hii pua, haya macho, nini, ndo naweza kupata jibu. Lakini kwa watu ambao wanafahamu Meena Ally vizuri, basi hawatopata shida katika kulielewa hili jambo. Huyu Mr. Puaz akaandika pole mwanangu wa kazi. Mwingine akasema kwamba pole Meena, stay strong, stay positive, you got a lot to stick with them. Flaviana Matata akamwambia pole sana dia. Huyo akamwambia kuwa mwangalifu na maadui zako, lakini mwangalifu zaidi na rafiki zako. Mwingine akamwambia hata kama sielewi kulikoni, lakini sio yeye. Yeye anasema sio yeye, maana wamefananisha pua. Yeye anasema pole dia. Mwingine akaja huku akasema wanakuchafua tu, nilitaka nishangae. Be strong sister, mtu wenye matunda lazima upigwe mawe. Yeye anasema nilitaka kushangaa dadangu mzuri huyu aende kwenye geto lina giza giza, shuka zimefubaa vile, afadhali umenitoa wasiwasi dadangu. Huyu anasema sema yule mkaka yuko na roho ngumu, ni mfuska. Mimi nasema sio wewe kwa kweli, sio wewe, I stand with you, pole. Mwingine akacomment hapa akasema pole sana dada Meena.
Mimi naiangalia mara mbili mbili hapa, ni kweli mnafanana, pole kwa kusingiziwa dada. Wewe anasema watadiriki kufanya kila wawezalo ili kuhakikisha wanakushusha ama kufubaza nyota yako. Lazima daima Mungu yupo na wale aliyewachagua. Mwingine akacomment akasema sio mimi, anasingiziwaga sana yani, kwani sio mimi, amewakosea nini? Mwingine akacomment akasema hii posti ni sahihi sana, lakini pia itafanya video hiyo kusambaa kwa kasi zaidi. Huyu anasema pole dada, navyokupenda wewe, umenitia stress. Huyu hapa anasema pole dada Meena Ally, Allah awahukumu hao waliokufananisha kwenye huo upuuzi. Huyu anasema pole mpendwa, da huu mji jamani. Huyu akasema Mungu ni mwema kwa kweli, maana sio nilivyokuwa na kuwazia, uko katika hali gani jamani. Pole sana kwa hili, mashabiki wako bado tuko nyuma yako, tunaamini uko makini, unajitambua kuwa wewe ni kioo cha wengi. Endelea kutuinspire siku zote, na hawa watu wanaoposti video zisizo na maadili tunaomba serikali iwaangalie kwa jicho la ukali, kwani hii mitandao kuna vijana wengi wanatumia, watoto kwa wakubwa. Sasa tunapoelekea tutazidi kuyaporomosha maadili yetu. Mungu ni mwema kwa kweli, nina furaha kwa sababu yako Meena Ally. Huyu akasema pole sana wa Tanzania, always huwa hatupendani, wameona una shine wanaamua kukushusha. Inshallah kaa kwa uwezo wa Allah utaendelea kuwa juu zaidi na zaidi, na mabaya yote yatawarudia wao. Mwingine akasema pole mwanangu, Mwenyezi Mungu akupe subra kwenye hili. Huyu akasema kama sio wewe si uendelee tu na mishe zingine, haina haja ya kukanusha. Huyu akamwambia pole sana dada Meena Ally, siku zote mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Mwingine akasema nchi ya ajabu sana hii, ina watu waliopitiliza kwenye uchawi, sijui vipi, pambana Meena, ni wivu tu uliowajaa, lengo la kukufelisha, la kukunyong'onyeza na kukuharibia. Hawana jambo jingine la msingi, wametunga sentensi itakayokupa stress. Usikubali, kaza macho, endelea mbele na safari ya kujitengenezea maisha yako. Vibweka wachache achana nao. Okay, mwingine hapa akasema pole mwaya, watu wabaya, yani binadamu anapenda kumwangusha binadamu mwenzie, lakini Mungu atakunyanyua. Kwa hiyo comment nyingi sana hapa zimempa pole Meena Ally kutokana na hili jambo ambalo limetokea. Kama nilivyokuambia video kama si ya maadili basi ni bila shaka mpaka sasa hivi itakuwa imeshazuiliwa. Lakini Meena Ally ametoa warning kwa yoyote ile Mtanzania yoyote asije akahusika naye katika kusambaza hiyo video ambayo haina maudhui mazuri, chafu kabisa, hata haifai kutazamwa, kwa sababu tayari ameshafungulia mashtaka, tayari ameshafungulia kesi na jambo linaendelea kufanyiwa upelelezi kumtafuta aliyesambaza ni nani. Sasa na wewe ukihusika, mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli. Tarudi kwenye yale mambo ya Harmonize pamoja na kina Rayvanny, video imesambazwa, je ni nani? Mambo yakawa si mambo tena. Anyway, drop comment yako hapo uniambie, na lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.